Ikiwa imesalia masaa machache kwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba ndo ametualika siku ya leo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, machinjio ambao wao wanayaita hivyo, sehemu pekee ambapo Simba anaweza kujivunia kwa ushindi kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Una historia Simba wameandika, na leo hii wanaenda kucheza mchezo mwingine ambao unaenda kuandika kwenye kumbukumbu ya historia, iwe ni wamemaliza vizuri kwa ushindi ama wametoa draw ama wamefungwa. Historia lazima iandikwe. Mara baada ya dakika 90 historia itaandikwa. Mimi ni Imelda Pona, hii ni Connection Online TV. Tupo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tupo hapa kwenda kushuhudia historia ambayo itaenda kuwekwa na wekundu wa Msimbazi, ikiwa imebakia masaa 6 kuelekea katika mchezo huo. Sasa hivi namna ambavyo mageti yameshafunguliwa, watu wameanza kuingia ndani, watu wameshaanza kuweka mashabiki kuongezeka katika eneo hili la uwanja. Ukitazama pande zote rangi nyekundu na nyeupe zikiwa zimetawala nje ya dimba hili la Benjamin William Mkapa. Wengi wanakumbuka mchezo wa mwisho wa African Football League ambao ulichezwa hapa ni Oktoba tu mwaka jana, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kutoka draw draw dhidi ya National Al Ahly ambayo leo tena wanaenda kukutana kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Historia nzuri ya makumbukumbu nzuri ni National Al Ahly hajawahi kupata ushindi wowote katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Ushindi wake pekee ambalo alishawahi kupata hapa ni ushindi wa 2-2 msimu uliopita kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mashabiki ni wengi, mashabiki wameitikia wito, mashabiki wamejitokeza, watu wanazidi kujitokeza. Mchezo utachezwa saa 3 usiku kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Tupo hapa Connection Online TV tunakuletea yale yote ambayo yanaendelea katika dimba hili. Sasa hivi mageti yamefunguliwa na watu na mashabiki washaanza kwenda kukaa kusubiria mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Binti Paul Imelda Paul unapatikana hivyo kwenye mitandao ya kijamii Connection Online TV kwenye upande wa YouTube channel yetu, na utatupata huko. Kuna taarifa mbalimbali za kimichezo, fuatana nasi. Wadau wapo wa kutosha nje ya dimba la Benjamin William Mkapa. Kinachotukutanisha ni mechi kubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba wapo hapa ndio leo tukaribisha kwa siku ya leo. Ni pembeni yangu ni naye mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, ni naye Young Africans Makambo. Wote kwa pamoja tunaenda kuzungumza kuelekea mchezo wa leo.
Mwarabu
Ni Mwarabu Mweusi pamoja na Makambo wamenikutanisha hapa. Mambo yanaenda.
Shwari. Unyama ni mwingi.
Nyama ni upo.
Unyama ni mwingi sana.
Wale leo ngapi ngapi huko wanasema?
Leo ni goli 4. Yaani
Maana kila mtu nikimuuliza goli 4, kwani Mwarabu mmempangia nini?
sababu gani tuna hasira naye? Yaani tulikuwa tunakutana kwenye makundi, tunakutana naye sasa hivi ni knockout ya kuingia nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo kama knockout tunaingia nusu finali, kwa hiyo tuna hasira naye sana sana sana. Ndio tunakutana kwenye makundi. Hii tunakutana naye kwenye knockout ya kuingia nusu na kuingia nusu finali.
Hapo nasikiaga huko anabadilika sana.
Na yeye wanasema kwamba wanabadilika. Hata sisi tunabadilika. Kwa hiyo ya tunabadilika.
Anabadilika
Kwanza tuna hasira kwamba tunaitwa wa nini, kuna neno wanalitumia wana nini?
Mwaka robo.
Mwaka robo, mwaka robo.
Kila mwaka mnaishia robo.
Mwaka robo, mwaka robo. Kwanza mimi binafsi, kama mimi siwazungumzie wa mashabiki wenzangu au wanachama wenzangu. Mimi kama mimi najiongelea kama mimi Mwarabu mweusi. Hakuna neno lile linaloniuma hilo kama mwaka robo.
Mwaka robo.
Linaniuma sana sana.
Mbona nyinyi mnawaitaga majina fulani hivi na wao wanakubali?
Kwanza tunaita utopolo, sio tunaita nani rangi za nyoka, majina mengi tunaitaita. Ni kawaida, lakini huo mwaka robo, lakini hili neno linaniuma sana mimi. Kwa hiyo nataka tuwaonyeshe mwaka huu kwamba Simba Sports Club tunaingia nusu finali mpaka finali. Mama tunaitaka pesa yake kwanza. Mama tunaitaka pesa yake.
Pesa.
Kwanza tunataka tumejipanga. Hii tunazungumza kwamba hatujui na wao wamejipanga vipi Al Ahly. Unaona kila kitu wamekuja nacho, sio wamekuja na mapipa, wamekuja navyo vitu kibao.
Wameshindwa kubeba uwanja wao tu waje nao.
Wameshindwa kubeba uwanja tu ya, lakini kila kitu wamebeba. Kwa hiyo na sisi tumejipanga, tukutane saa 3, tunampiga goli 4. Hii maneno tunaongea hata waandishi wa habari
Tunawahifadhia.
wamehifadhi wenyewe na wanachukulia kama masiara. Na mimi naahidi hii mechi tukishinda goli 4. Kama tujashinda hii goli 4, mimi nitafute mwandishi nakupa 100,000.
Hiyo laki naitamani.
Nakupa 100,000.
Hiyo laki naitaka.
Kama hujaniona, naomba nitakutajia namba yangu au mtafute ndugu yangu hapo Makambo.
Makambo, mambo.
Bana, safi kabisa na kwako.
Sasa kwa nini leo tuko ligi ya mabingwa alafu hivyo?
Sasa kwani si ukumbusho tu, unajua
Kwani sasa tukumbuke wakumbushe watu leo.
nawakumbusha sababu washai kupigwa tano na Ahly. Kwa hiyo kama washai kupigwa tano na Ahly, unapokuja hivi kuwakumbusha hivi kidogo unawaamsha kwa hali fulani.
Lakini sio vizuri Makambo. Leo watu wako jambo la kinchi. Tunaita umoja, wewe unakuja na tano.
Yaani wewe nikwambia mwanadamu nishakwambia. Kumkumbusha ni lazima. Wewe ulishapigwa tano na huyu huyu ambaye unacheza naye leo. Kwa hiyo mimi ninapokuja na hivi ndio maana nawaamsha kwamba wajitolee wajitahidi wasipigwe tano. Yote kwa yote tu labda tutoe tu ushabiki lakini tuongee kimpira sasa. Si ndio? Simba Sports Club ukiangalia mpaka sasa hivi kwenye CAF Champions League inakuja kwa sura nyingine kabisa. Inawezekana kwenye NBC hawafanyi vizuri, lakini wanapokuja michuano ya kimataifa wanakuwa ni watu wengine tofauti kabisa.
Na hicho ndio kilichokuvutia kikakutoa nyumbani kuja hapa.
Na hicho ndio kimenivutia, ndio maana nikasema hivi niende nikaangalie ndugu zangu. Yote kwa yote Simba ukiangalia wengi wanaiponda Simba wakisema kwamba si Simba sasa hivi kidogo kuna kasi fulani imeshuka. Imeshuka kwenye NBC, lakini ukiangalia kimataifa kule ni watu wengine. Mimi ninapowapongeza Simba wanapoingia kwenye CAF Champions League, lengo lao la kwanza viongozi, wachezaji mpaka mashabiki ni kukusanya pointi 9. Ndio maana unaangalia msimu uliopita, sawa, msimu uliopita ni Simba ambayo imekusanya pointi 9. Ni Simba ambayo kwenye michuano ya CAF Champions League, sawa, walishinda michezo mingapi hiyo? Mitatu, lakini waliruhusu michezo mitatu kufungwa. Msimu uliopita kwenye group stage hawakutoa sare yoyote. Wameangalia kwenye group stage msimu uliopita walifunga jumla ya magoli 10, lakini wakaruhusu magoli 7. Hiki kitu ni kama Simba wamekifanyia homework, wamekifanyia kazi. Wamekifanyia kazi kwa nini? Kuelekea msimu huu ambao tuko nao 2023 2024. Wamerekebisha kwenye eneo la ulinzi. Ukiangalia Simba kwenye eneo la ushambuliaji wamefunga mabao 9 kwenye group stage, lakini wameruhusu mabao mawili ambayo ni tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita waliruhusu mabao 7, lakini msimu huu unaona wameruhusu mawili tu. Kwa hiyo ni Simba ambao watu wanasema oh, sijui imeshuka kidogo, lakini ni Simba ambao kwa msimu huu unaona imekuja kivingine. Imekuja kivingine kwenye wameboresha eneo la ushambuliaji na vile vile wameboresha kwenye eneo la ulinzi. Hususan kufanya usajili kama eneo la kati, mtu kama yule Abubakar Sali, sawa, ukija kwenye center defender yupo Che Malone Fondoh. Yaani naona kaunganika pale na Enoch Inonga Baka. Wameenda kitu kikubwa sana. Watu wengi wanakuambia kwamba hii mechi ya Ahly anakuja kushinda kwa sababu wanachukulia historia kwamba labda ni bingwa mtetezi. Hii mechi ni ngumu. Sidhani kama Ahly angekuwa anakuja Tanzania kucheza na Azam au Namungo au Mbeya City kama angekuja na vitu vyake vyote. Ahly kaja na kila kitu. Kaja mpaka na kandamiza kwenda chooni kaja nazo.
Kajipanga kwa vita.
Yaani amejipanga sababu anajua anaenda kucheza na timu ambayo ina mwendelezo mzuri kwenye CAF Champions League. Wakaangalia Simba na rekodi ya kucheza robo, lakini rekodi ya kwenda nusu fainali hiyo rekodi hana. Simba, mimi nadhani viongozi wa Simba, mashabiki wameshachoka sasa hiyo hiyo.
Ndio wanalikataa na jina mwaka robo.
Hilo jina lazima walikatae, na ile jina kama imeweka motivation kwa mashabiki wa Simba mpaka viongozi. Unajua robo kuita wakaobo wakaobo ni jina ambalo sio zuri. Kwa hiyo msimu huu mimi naiona Simba kama mechi ya leo nampa Simba 80%.
Ugumu unaongezwa kwenye benchi la ufundi wa kuwepo kocha kama Benchika.
Yaani ugumu wa mechi hii kwa sababu Ahly huyu Benchika ana bahati mbaya naye sana. Wakati msimu uliopita alipokuwa USA Aja, Simba alikuwa bingwa wa Confederation.
Yes.
Alikutana na Simba kwenye kombe la washindi.
Alikutana na hali.
Alikutana na Ahly, sawa, kwenye ile kombe, lakini Ahly akafa. Sawa, alifungwa na USM. Sawa, alifungwa na USM Alger, si ndio? Alifungwa goli 1-0 kama hivyo, kumbukumbu zangu kama zimekaa sawa hivyo hivyo.
Zipo hivyo hivyo 1-0.
Kwa hiyo Ahly wanajua kabisa wanaenda kukutana na kocha ambaye wana rekodi naye mbaya.
Niko na kibegi cha makombe wekundu wa Msimbazi Simba, niko nao hapa na wao wanataka kuzungumza.
Naam.
Wapo hapa tayari nje ya dimba la Benjamin William Mkapa. Kikubwa kilicholeta hapa na kilichotukutanisha sote ni mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nitazungumza nao hapa. Kaka, mambo?
Kama kawa kama kawaida.
Najua uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo yenu, lakini kibegi cha makombe hichi mnataka kuweka kombe la Afrika humu?
Kama kawaida. Ndio. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tumefika hapa salama na sisi ni wanaharakati.
Mko mkoani?
Sisi popote ilipo Simba na sisi tupo. Kwa mkoani popote tuwakuwepo.
Tuseme tu kwamba sisi ndio wenye Simba yetu, umeshaelewa? Sisi ndio mashabiki bora, sisi ndio wenye tuzo zetu, umeshaelewa? Yaani unaongea hapa na shabiki wenye tuzo zao. Kwa hiyo niseme ya kwamba kwanza niseme ya kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna jinsi ambavyo anazidi kutusaidia, lakini tunaamini kwamba hii mechi National Ahly amekuja katika kipindi ambacho tunahitaji nusu fainali.
Mnaitaka nusu fainali, mmeambiwa National Ahly kipindi hichi ndo anabadilika, ana tabia za kubadilika.
Sisi tuliwahi kumwambia kwamba atakapobadilika na sisi tutabadilika naye, lakini kwa sasa hivi Simba hii ya Abdelhak Benchikha inakuja kuitafuta nusu fainali. Hatuwezi kumleta Abdelhak Benchikha katika ardhi hii alafu asituvushe
Kweli itakuwa aibu, mmemtoa mbali.
Yaani ni kocha anayelipwa fedha nyingi sana katika hii nchi. Umeshaelewa? Yeye anapewa pesa zaidi hata ya kocha wa Taifa Stars. Kwa hiyo sasa kwa namna jinsi ambavyo tumejipanga sasa hivi Simba hii inaenda kuvuka nusu fainali na tunaamini kabisa hakuna kinachoshindikana. Tumemwona National Ahly ameonyesha dalili zote za kifo. Ameonyesha dalili zote. Ukimuona mtu anakuja amejaza mapipa ya maji, sijui ndoo za nani, yani ujue kabisa shughuli yake imekwenda kuwa mwisho. Na sisi tunahakikisha kwamba tunamtoa National Ahly katika kipindi ambacho yeye naye anatamani kuingia nusu fainali, lakini sisi tuna kiu nayo, na kama tunavyojua sisi wana Simba tumekiri kwamba sasa hivi robo fainali tumestop.
Dada, leo mnafunga mangapi leo huko?
Mwenyezi Mungu akijalia tunampiga 4 bwana.
Kila mtu anaweka 4 hiyo. Kwani Mwarabu mmechungulia wapi? Haona ukisema wakuta mwezi mtukufu.
Huu ni mwezi mtukufu. Ukiangalia kwa ndugu zetu pia leo ni siku wanasema Ijumaa Kuu bwana, ni siku ambayo Yesu sijui anasulubiwa. Ukiangalia siku ya Ijumaa hii ni nzuri sana kwetu sisi wana Simba, ni nzuri kwa kupata sisi ushindi wa kutufanya sisi tutinge nusu fainali. Hicho tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuna uhakika magoli 4 sisi Al Ahly tutamchapa kikamilifu.
Na kibegi cha makombe kitaleta kombe la kwanza.
Yeah, hichi kibegi tunategemea kukiingiza begi kombe la kwanza ili tupeperushe bendera ya Simba vizuri pamoja na bendera ya Tanzania. Waarabu waelewe kwamba Tanzania sasa hivi ligi imekuwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tukienda kucheza na watu wa Tanzania tuwe na uangalifu wa hali ya juu sana.
Naenda ndani kwa kauli mbiu gani?
Mwarabu anakufa.
Mnageuka naye.
Tunageuka naye Mwarabu.
Akigeuka tunageuka naye.
Mnapinduka naye.
Yaani popote atakapokuja ndo tunapompokea.
Nashukuru sana.
Pamoja sana.
Kuna trend inaonekana kwenye kikosi cha Simba kuruhusu magoli hapa moja mawili, mnashinda lakini mnaruhusu magoli. Kwa namna ya safu ya ushambuliaji ya National Ahly, na tunafahamu namna ambavyo Waarabu wanavyocheza. Wekundu wa Msimbazi Simba, haupati mashaka kama timu yako inaweza ikaruhusu goli kwa siku ya leo?
Siwezi nikaa na mashaka kwa sababu gani? Sisi kama wana Simba,
Mbona nasikitika kwanza?
kama tunaweza kumfunga mtu goli 6 na waandishi muweke wazi, mimi naweka wazi. Simba tuna udhaifu kwenye kufunga, ila sio kwenye kuruhusu. Sisi tunaruhusu na tunakupiga nyingi.
Mliwafunga wengine lakini sio National Ahly, bingwa mtetezi huyu.
Ndio leo tunamuonesha.
Bingwa ya timu ya karne wanasema.
Ndio sisi tunamuonesha leo.
Bora baba na mwana leo ngapi ngapi leo?
4. Yaani zilizokuwepo ni 4.
National Ahly.
Ila hili la 5 hili.
Kwani jeuri mnaitoa wapi au mmechungulia wapi?
Nielewe, hili la 4, hili la 5 na la 6 mpaka simu ziite kutoka Sumbawanga.
Na mmeshazipiga.
Yeah. Tunasubiri majibu.
Basi hamna shida, tukutane baada ya dakika 90 baba na mwana tuone. Mdhamiri wa simu nataka leo akichafue.
Yeah, mimi napenda kocha mwanzisha leo tuseme inshallah. Dua.
Inshallah baada ya dakika 90. Mchezo uliopita mliruhusu 2-2 dhidi ya National Ahly kwenye African Football League. Mmekutana tena. Leo hii mtaruhusu tena ukuta wenu ukiongozwa na Che Malone Fondoh aweza kupita pale kwa ruhusu washambuliaji wa National Ahly.
Chama kwanza umewataja mabeki bora barani Afrika. Ni hao tu ambao waliochagua, hata Kafu pia wanafahamu. Rais wa Kafu anafahamu Che Fondoh Malone na Inonga Baka. Kwa hiyo mimi niwaambie ukuta wa Iliko uko vizuri na tunahakikisha kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa ushajaa na unaendelea kujaa kama inavyoonekana. Na pia mimi mashabiki wa Simba wote niweze kuambia kwamba tunashinda katika mchezo huu wa leo na tutahakikisha tundu la Al Ahly tunalitoboa na tunaweza kupenya.
Kwa nguvu zake.
Safari hii mmesema mmeshacheza naye sana, mnachotaka ni kumng'oa. Nia ya kumng'oa na kikosi cha kumng'oa bingwa mtetezi mnacho?
Tunacho kama tulivyomnyoa ama tulivyomng'oa Jwaneng Galaxy, tukapenya kuingia hatua.
Pengine tunaweza kumfananisha na National Ahly.
Mimi nimecheza sio Joan, huyo Kaizer Chiefs amekuja hapa hapa, nimemtandika 3-0. Joan juzi tu hapa mimi nimemtandika goli ngapi? Na nikapita mimi hapa, nimeingia, nimefuzu kuingia robo finali. Sasa hivi naitafuta hii niweze kuingia katika nusu finali. Huyu National Ahly nitamkabili vyovyote vile viwezekanavyo, kwa silaha yoyote ile, yani nitabeba kile nitakachokibeba, nitafanya vyote, atakufa tu. Mimi nakwambia Shafa.
National Ahly leo mnamuondoa.
Tunamuondoa. Yani leo kama akiwa kesho.
Mnamuondoa kwa magoli mangapi sasa? Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakitamba kuelekea katika mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sisi Connection Online TV tunawatakia kila la heri. Kama Tanzania, kama taifa tunataka kukua kisoka, tunatamani kumwona National Ahly akiwa anang'atuka katika hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukukumbushe robo fainali ya kwanza Simba alicheza na TP Mazembe, akaja kucheza na Kaizer Chiefs, akacheza na Orlando Pirates, akaweza kucheza na Wydad msimu uliopita kwenye hatua.